Sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika mtandao wa Instagram na mtandao wa Twitter, moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga ambayo iliweza kuchezeka siku ya tarehe 3 pale katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Sasa moja kati ya watu ambao ni maarufu sana ambao wametrendi kweli kweli kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau platform kubwa ya YouTube, ni Mzee Mpili ambaye aliweza kutabiri na amekuwa ni mtu ambaye ana mbwembwe sana katika kuzungumza kwake kuhusiana na timu yake ya Yanga, kwamba Yanga hauwezi ukaifunga kirahisi, atakutia kwenye sanda nyeupe. Sasa tunafahamu kwamba msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara ni moja kati ya watu ambao kiukweli wamejaliwa kuweza kuzungumza. Wanasema Haji Manara akiamua kusema kakusema, anakusema kweli. Baada ya timu ya Simba kuweza kufungwa goli 1 katika mechi ya mtani ya Kariakoo Derby, Haji Manara ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza na kuzungumzia mchezo huo ambao uliweza kujiri siku hiyo ya tarehe 3 na kusema kwamba wakifungwa tena ataacha kazi. Sasa Haji Manara ameweza kuandika moja kwa moja moja kati ya ujumbe mrefu ambao mashabiki wa Simba wamesema yetu masikio, kwa sababu wewe umejaliwa kuzungumza na kuongea, wacha tukusikilize. Sasa Haji Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba Sport Club anaandika kwamba Kapteni John Bocco, sema na wenzio bro, mtakuja kuwa watu kwa makundi siku moja. Naambiwa da kuna shabiki kajipiga kitanzi huko. Hafu ya kwanza mmecheza kama mmelazimishwa au mnadai kitu, mmezinduka second half na wao wakaweka kontena, mechi ikaisha. Walai Kigoma tukifungwa naacha hii kazi narudi shamba kulima. Viongozi wanatimiza majukumu yao, washabiki wanajaa kuliko washabiki wao kwa mbali mno. Mimi natukanwa kutwa kwa kuwapa nguvu nyie, lakini mmeenda kutuangusha. Sioni sababu ya kuendelea na kazi hii kama wachezaji hawajui nini maana ya uzito wa debi. Wachezaji wao wanajitoa asilimia 1000 toka dakika ya kwanza. Sisi tunazinduka kushakucha. Kaeni wenyewe, zungumzeni na thamani ya jezi ya Simba Sport Club iweze kulindwa. Hayo ndiyo maneno ya Haji Manara aliyoweza kuyazungumza baada ya klabu ya Simba kuweza kupokea kichapo kimoja kutoka kwa wenyeji wa Jangwani Young Africa, timu ya wananchi, katika ule mchezo wa debi ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana katika viwanja vya jiji la Dar es Salaam ama viwanja vya Taifa hapo jijini Dar es Salaam. Sasa nini maoni yako katika hichi ambacho ameweza kizungumza Haji Manara? Je, wewe kama ni mfuatiliaji wa mpira wa Bongo, nini tathmini yako katika mchezo ulioweza kuchezeka siku ya tarehe 3, mechi kati ya Simba na Yanga ambapo Yanga waliibuka kwa kupata ushindi wa goli 1? Nini maoni yako? Nini mtazamo wako katika hichi ambacho amekizungumza Haji Manara? Lakini pia nini mtazamo wako katika mechi iliyoweza kupita, mechi ya Kariakoo Derby? Je, ni kweli wachezaji wa Simba walicheza mpira kama wamelazimishwa? Je, ni kweli wachezaji wa Simba hawaoni thamani ya uzi wa wekundu wa Msimbazi ama jezi ya klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club Tanzania? Hayo ni maneno na ni yale ambayo yameweza kuzungumzwa na mtu mzima Haji Manara katika mchezo ambao umeweza kupita, na imeonekana ni kweli mchezo umemdisappoint sana kwa sababu anatumia nguvu nyingi sana kuweza kuibrand klabu ya Simba, japokuwa ni timu ambayo imekuwa branded, lakini pia kwa yeye alipo anaweza kutoa hamasa na amsha kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Nini maoni yako kuhusiana na hichi kilichoweza kutokea siku za hivi karibuni? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na story mbalimbali, bila kusahau story za kimichezo na habari zote ulimwenguni, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni habari ambapo chanzo chake ilikuwa ni Wasafi FM kupitia peji yao ya Instagram. Karibu sana kupata habari mbalimbali kila siku. Hii ni chaneli yako pendwa Bongo Star Media.